Waheshimiwa, haki
Sawa.
Haki sawa kwa nani?
Kwa wote.
Yeye asiyependa haki aelimishwe na nani?
Aelimishwe. Na Chama cha Wananchi CUF.
Asanteni sana na washukuruni. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku ya leo kuwepo mahali hapa. Kama si Bwana hakuna hata mmoja wetu ambaye angekuwepo. Hiyo inaeleweka kabisa. Lakini ngoja nianze kusalimia kwa kumaanisha kwamba kweli tunamshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi nawashukuru sana. Ni vizuri nijitambulishe ili Watanzania wafahamu kwamba wanaongea na nani na huyu mtu anayeongea naye ametoka wapi, wasije wakaona kwamba huyu mtu labda ni Malawi, maana tuko mpakani na Malawi. Wasije wakasema kwamba labda ni mtu wa kutoka Zambia, maana tuko mpakani. Mimi ninaitwa Rose Rafaeli Kahoji. Nimezaliwa mwaka 1968 mkoani Mbeya, lakini nimekulia Tukuyu Rungwe, huko ndiko nilikosoma shule ya msingi kule Tukuyu Rungwe. Dini yangu mimi ni Mkristo, tena niliyeokoka. Na niliposoma shule ya msingi kule Tukuyu nikaendelea na masomo yangu ya form 6 hapa Mbeya, lakini elimu yangu ya juu ni Chuo Kikuu Huria ambacho nimekipatia na nilikuwa nasomea hapa hapa Mbeya. Nimejiendeleza hapa hapa Mbeya. Nimeendelea kupigania haki nikiwa hapa hapa Mbeya. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba aliniongoza nichukue degree inayoendana na siasa, kwa sababu ndio mlengo ambao nimekuweko miaka zaidi ya 30. Na kozi zingine ambazo nimewahi kufanya na kuzipata ni kozi za ukandarasi. Kozi za ukandarasi ambazo nimezipata na kuzifanya kazi zake ni nyingi, na nilipata pia hapa hapa Mbeya, kwa sababu nimekuwa na familia yangu hapa hapa Mbeya. Na nimesema nimesoma Chuo Kikuu Huria, ndicho nimesoma chuo hicho, Chuo Kikuu Huria, na programu niliyochukua ni Political Science and Public Administration. Nimehudhuria semina nyingi kwa maana ya kuwasaidia Watanzania kwa sababu nimekuwa nao. Nimefanya utafiti na elimu ambayo nilikuwa nimeipata imenisaidia kufanya utafiti wa siasa, kwa sababu ndio ambayo nimesomea siasa. Ndani ya miaka 30 nilikuwa nafanya utafiti katika nchi yetu ya Tanzania. Na utafiti huo au kuniacha hivi hivi, nikawa naendelea na mambo ya siasa na nikapewa majukumu katika chama cha wananchi CUF. Mwaka 2000 nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya mjini hapa. Mimi ni mwanamke muasisi kwa mkoa wa Mbeya kusimama kwenye majukwaa kuomba ridhaa ya kuwa mbunge katika mkoa wa Mbeya, katika wilaya zote. Mimi ni ndo muasisi wake. Lakini nilipogombea ubunge kipindi hicho nilifukuzwa kazi. Maana kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi katika serikali, nilikuwa shirika la SIDO, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO. Mwaka 2013 niligombea ubunge wa Afrika Mashariki ndani ya bunge. Sasa nilipogombea ubunge kule, mambo ya kugombea ni hesabu. Chama kikaona tunaweza tukafanikiwa kupata nafasi ya mbunge mmoja, ndipo wakaniomba nimwachie mwenzangu, na nilienda kujiuzuru ndani ya bunge, kujitoa kumwachia mwenzangu. Huyo mwenzangu nilimwachia na alipita. Ni mwaka 2005. Nimekuwa kwenye mchakato, nimesema, ya siasa ndani ya miaka 30. Lakini nimekuwa nafanya research.
Nimekuwa namwangalia Mungu na kumwomba Mungu sana kwa habari ya nchi yangu ya Tanzania. Na pamoja na hayo, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ukandarasi inayoitwa Tanzania Young Ladies Enterprises Limited. Kampuni hiyo imeendelea kunisaidia kwa ajili ya kutunza familia yangu na kuendeleza michakato ya siasa katika nchi hii. Kwa hivi sasa mwenyekiti wangu ameshanitambulisha, mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Pia ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa. Mimi natumika kuanzia ngazi ya chini, ni katibu kata katika kata yangu ya Mwakibete. Kuanzia ngazi ya chini mimi natumika. Na nilihudhuria semina moja ya Farmer to Farmer. Mahali hapo nikajifunza jinsi ya kumwendea mtu binafsi, mtu kwa mtu. Na ndivyo hata kwa mkulima, hata kwa wafanyakazi, hata maeneo yote unatakiwa umwendee mtu kwa mtu. Lakini naweza pia kukumbusha, kabla sijafukuzwa kazi, mimi nilikuwa mtetezi katika vyama vya wafanyakazi. Nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa katika chama cha wafanyakazi TUICO. Taasisi ile nilitumika pia nikawa mjumbe wa mkutano mkuu, pia nikawa mjumbe wa kamati kuu ya taifa. Na nimesema mimi nafanya kazi kuanzia grassroots. Pia kazini kwangu kipindi hicho nilikuwa ni katibu wa tawi.